Mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera tayari ameshawaachia baadhi ya wachezaji ambao wameonekana hawana msaada ndani ya kikosi cha Yanga, lakini tayari kuna mchezaji kutokea nchini Ghana, beki ambaye ametua ndani ya kikosi cha Yanga. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kujiunga na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Vipi weekend yako ilikuwaje? Nafikiri itakuwa ilienda vizuri kama ya kwangu ambavyo imekwenda. Tumeianza wiki mpya na taarifa mpya motomoto ambazo zimeendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin. Assalamu alaikum. Sasa huu ndo wakati ambao wa kuweza kufahamu nani ameenda katika timu gani na nani amenunuliwa ama nani ameweza kubakia ndani ya kikosi chake kwa msimu mwingine wa 2019 2020. Kila timu sasa hivi inahakikisha kwamba inasajili ama inanasa saini za baadhi ya wachezaji ambao watakuja kuisaidia ama watasaidia timu zao kwenye msimu mwingine mpya wa ligi. Kati ya timu ambazo huenda zikasajili sana kwa msimu huu ni pamoja na kikosi cha Yanga ambacho kimepania kwamba kuhakikisha kinaboresha kikosi chake kwa ajili ya kuweza kuleta wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukitumikia kikosi hiko. Sasa imeelezwa kuwa winga wa kimataifa wa Rwanda anayekipiga katika klabu ya Mukura Victory Sports nchini humo, Patrick Papi Sibomana amewasili kimya kimya jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Sibomana ameaga kwao Rwanda kuja jijini Dar es Salaam kumalizana na klabu ya Yanga kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Na usajili huu unaenda kufanyika Yanga ikiwa ni sehemu ya maboresho ya kikosi cha timu kwa ajili ya msimu ujao kama ambavyo nimeweza kukwambia. Lakini pia kumbuka kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema kwamba usajili wa awamu hii utakuwa ni wa kufa mtu ili Yanga iwe imara na iweze kurejea katika sehemu yake ama iweze kurejea kwenye kiwango ambacho imekuwa nacho kwa miaka yote. Kwa hiyo beki kutokea nchini Rwanda Patrick Papi Sibomana amewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumwaga wino na kuweza kuichezea klabu ya Yanga, na hii ni kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inaboresha kikosi kwa ajili ya msimu mpya ama maandalizi ya msimu mpya ujao 2019 2020, kwa sababu Simba imeonekana kuwa na kikosi imara chenye ushindani. Huenda Yanga na yeye kafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu na kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano mbalimbali ambayo itakuwa ikiicheza, kwa sababu anasema sasa hivi ushindani umekuwa ni mdogo kulinganisha na miaka ya nyuma kidogo, kwa sababu pengine ya kipindi cha mpito ambacho Yanga ilikuwa inakipitia. Kwa hiyo sasa hivi imeweza kumalizika na huenda mambo yakawa mazuri ndani ya kikosi hiko. Kwa hiyo tusubirie kuona beki Mnyarwanda ndani ya kikosi cha Yanga Patrick Papi Sibomana ambaye amewasili jijini Dar es Salaam. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Assalamu alaikum.